Kwenye ulimwengu wa kilimo kuna kanuni ya kuvuna na kupanda. Ni kanuni ambayo inaongoza matokeo yote yanayopatikana kwenye industry ya kilimo. Hauwezi kuvuna bila ya kupanda. Kama hakutakuwa na kitu ambacho ulikipanda kwenye ardhi, hakuna kitu ambacho unaweza ukakitoa ardhini kama mavuno. Lakini pia huwezi ukavuna kinyume na kile ambacho ulipanda. Siku zote mavuno yanakuwa yanafanana au yanatokana na kile ambacho ulikipanda. Kama ulipanda mahindi, utavuna mahindi. Kama ulipanda maharage, utavuna maharage. Hauwezi ukavuna mahindi sehemu ambayo ulipanda maharage. Na mara zote mavuno huwa yanakuwa mengi kuliko mbegu ambazo ulizipanda. Kwa hiyo kama ulipanda lita moja, tarajia kupata zaidi ya kile ambacho ulikipanda. Kwenye hii session tunaenda kuangalia uhalisia wa kanuni inayoongoza matokeo kwenye kilimo, kanuni ya kupanda na kuvuna kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa sababu ni kweli sasa hivi kuna watu wengi ambao wanataka kuvuna bila ya kupanda. Alafu kuna watu wanataka kukimbia matokeo ya mbegu ambazo walizipanda. Siku moja nilikuwa napiga story na binti mmoja wa miaka 24. Kwa maelezo yake mwenyewe aliniambia yeye hajafanikiwa kuwa na elimu kubwa na hakukutana na mpango mahususi ambao ulikuwa umeandaliwa nyumbani kwao ili kumweka kwenye nafasi ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi anajikuta hana uhakika wa kazi ambayo anaweza akafanya. Yaani akipata kazi huwa zinakuwa kazi za kiwango cha chini na mara nyingi zinakuwa ni kazi ambazo hazina uhakika. Kwa hiyo maisha yake ni kama yamekuwa in between sintofahamu fulani. Hana uhakika wapi anaweza akapata kazi, hana uhakika wa kuitunza hiyo kazi, na akiipata bado inakuwa na struggle nyingi kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kama maisha yake hayana uhakika wa matokeo ambayo angetamani kuyapata. So swali la msingi aliloniuliza, nini naweza kufanya ili kuleta mambo fulani ya tofauti kwenye maisha yangu? Na mimi nafikiri jibu sahihi liko kwenye hii kanuni ya kuvuna na kupanda. Jambo la kwanza unalotakiwa kulizingatia ni aina ya mbegu ambayo unapanda kwenye maisha yako, kwa sababu kila mtu anayo mbegu kwenye mikono yake, na unatakiwa kuchagua hii mbegu unaipanda ni mbegu ya maskini au mbegu ya utajiri. Kitu cha kwanza kuja sio elimu. Elimu haiamui hatima yako. Mahali ambako umetokea hakuamui hatima yako. Maisha ya wazazi wako hayaamui hatima yako. Umri wako hauamui hatima yako. Umeolewa ama hujaolewa, umeoa au hujaoa haiamui hatima yako. Kitu cha kwanza kinachoamua hatima yako ni maamuzi yako binafsi juu ya mbegu ambayo utaipanda kwenye maisha yako. Sasa unapozungumzia mbegu, unazungumzia asili ya matendo yako, maamuzi ambayo umeyafanya juu ya matendo ambayo unayafanya kila siku, kwa sababu kuna matendo ambayo mwisho wa siku yanakupeleka kwenye umaskini na kuna matendo ambayo yatakupeleka kwenye utajiri, regardless umetokea kwenye familia gani. Ziko stori za watu ambao walifanikiwa kurithi mamilioni ya pesa na mwisho wa siku wakapotelea kusikojulikana, na kuna watu ambao wametokea kwenye kila aina ya ugumu wa maisha. Walitembea peku, wamewahi kulala na njaa, wamewahi kukaa kwenye nyumba ambazo hazina paa, waliishi vijijini, hawakuwahi kupanda gari, hawakuwa na nguo za sikukuu, lakini mwisho wa siku walifanikiwa kutoboa kwenye maisha yao. Cha kwanza unachotakiwa kuwa very determined na maisha yako ni aina ya mbegu ambayo unaipanda kwenye maisha yako ya kila siku, matendo ambayo unakuwa unatenda kwenye maisha yako. Kuna matendo ya kimaskini na kuna matendo ya utajiri. Kama sasa hivi uko kwenye umaskini wa kutosha, anza kufanya matendo ya kitajiri. Na matendo la kwanza la kitajiri unaotakiwa kuanza kulifanya ni kuanza kuuliza maswali ambayo yatakutoa kwenye hali ambayo uko nayo. Kama huyu dada alivyouliza kwamba niko kwenye situation na miaka 24, sina uhakika wa maisha, nikipiga picha mbele naona kuna umaskini wa kutisha. The question is, nawezaje kutoka kwenye hii hali?
That's the right thing ambacho unatakiwa ukifanya. Anza kuuliza maswali ambayo yatabadilisha hatima ya maisha yako. Hautakiwi kukaa kulaumu, hautakiwi kumlalamikia mtu, kwa sababu hata mzazi wako sidhani kama alikusudia kukuingiza kwenye hiyo situation. Kama akipewa choice ya kurudisha miaka fulani nyuma, hata yeye angetamani maisha yake yawe tofauti. Kwa hiyo the first thing unachotakiwa ukifanya ni kuwa determined na aina ya mbegu unayoipanda kwenye maisha yako. Jambo la pili unaotakiwa kulizingatia ni kupanda kitu fulani kwenye maisha yako. Baada ya kujua umekusudia kupanda mbegu ya umaskini, umekusudia kupanda mbegu ya utajiri, kwa sababu umaskini mwisho wa siku sio kitu kinachotokea bahati mbaya, ni maamuzi kabisa. Kama utakuwa umekusudia kukesha na movie za Kikorea, kukesha na mitandao ya kijamii, kufuatilia maisha ya watu, kulaumu watu wengine, kuona kwamba wazazi wako ndio waliokukwamisha, serikali ya Tanzania ndio ambayo inakurudisha nyuma, man, hauwezi ukaescape kwenye hiyo game kwa sababu umechagua kufanya mambo ya kimaskini. So the thing unachotakiwa ukifanya ni kuchagua mambo ya kitajiri. Kitu cha pili kinachofuata ni kufanya kitu fulani, kwa sababu baada ya kuchagua utajiri, utajiri una matendo yake ya kitajiri. So you have to follow through aina ya vitu ambavyo wanafanya matajiri. Na kitu cha muhimu kabisa ni kuanza kupata elimu kuhusu huo utajiri. Sasa inawezekana wewe ukasema kwamba mimi sikupita shule, sikufaulu, sikusoma sana. Sio kesi, kwa sababu maisha mwisho wa siku hayaamuliwi na vyeti ambavyo uko navyo, hayaamuliwi na ufaulu wako wa darasa la 7, hayaamuliwi na ufaulu wako wa form 4, hayaamuliwi na cheti chako cha degree, hayaamuliwi na cheti chako cha masters. Ukiwa na elimu kubwa utakuwa na advantage kwenye maisha, lakini ukikosa elimu kubwa haujakosa kila kitu. Unachotakiwa ukifanya ni kuwekeza kwenye kupata elimu ili kuweza kuelewa maisha yanakwendaje, kuweza kuelewa game ya biashara inafanya kazi kwa namna gani, kuweza kuelewa soko la mitaji na mambo ya fedha yanafanya kazi kwa namna gani, kuweza kuelewa siasa ya nchi ilivyo, kuweza kuelewa sheria zilivyo, taratibu, miongozo. Alafu mwisho wa siku unakuwa na uwezo wa kuweza kumanuva matokeo kwenye mfumo na kwenye eneo ambalo upo. Na kitu cha mwisho ambacho sasa hicho ndo matokeo na kila mtu anakipenda ni kwamba utakapoanza kuvuna utavuna zaidi ya kile ambacho umekipanda. Ukweli ni kwamba kwenye kila maisha, kila eneo duniani ambako utaenda, hii kanuni ya kilimo itafanya kazi. Hauwezi kuvuna bila ya kupanda. Utakachokipanda ndio utakachokivuna, na mwisho wa siku matokeo utakayoyapata yatakuwa ni zaidi ya kile ambacho umekipanda. Kwa hiyo be very intention na kitu ambacho unakipanda kwenye maisha yako, kwa sababu ukipanda mambo ya ovyo ovyo, consequences za ovyo ovyo zikianza kutokea kwenye maisha yako, nikuhakikishie hautakuwa na sehemu ya kukimbia, hautakuwa na mtu wa kumlaumu, hautakuwa na mtu wa kukusaidia. Utakula ulichokipanda. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine. I hope utakuwa na assignment ya kuwa very determined na kuamua nini unapanda kwenye maisha yako.